Wanaamini kwamba rais atakayeleta maendeleo ya kweli ya Zanzibar ni Maalim Seif Sharif Hamad. Tuna imani naye, tunamwamini, na bila shaka tarehe 28 tunampeleka Ikulu, au sio? Sasa maneno maneno sie tumeangalia tu, manake debe tupu haliwachi kutikatika, na mfamaji hawachi kusemaji. Ni mambo ya kushangaza sana kabisa, mambo ya kushangaza sana kabisa kuona kwamba uchaguzi unaandaliwa, unaanza kupunguza wapiga kura kwa woga na wasiwasi uliowakumba wataabani. Sanduku la kura wanaliogopa kweli kweli, kulikabili hawawezi. Msumari wa jahazi mwaka 2015 umewaganda, hautoki ule, hautoki, umewaganda. Wamekwenda jamani, tupeni daftari la wapiga kura. Daftari bado ndio tumo katika kulitengeneza daftari. Hasa yenyewe mnaogopa nini? Watu wote wameshaandikwa, daftari halisi linaandikwa kila siku halisi. Mpaka juzi tunaona limemwaga mwa katika mitandao, aibu tupu. Wanaandaa maghost voters kwa hewa. Sasa jamaa gani yule kalipata wapi? Kalimwaga bwa, imebaki wanaibika, wanaongeza watu 131,000. Hasa hawa watu wao mtawatoa wapi? Walokufa washakufa, hawezi kufufuka, au sio? Walioko hai hawataki nyie, kila aliyo hai hawataki, kwa sababu nyie mshakaa katika madaraka muda mkubwa sana, miaka zaidi ya 55. Watu wamewachoka. Sera kubwa, sera ya amani na utulivu. Hamtaki amani. Kama mnataka amani, msingefanya haya mnayofanya. Msifikiri kwamba yale ya mwaka 2000 maanake wametamkiwa mwezi wa Machi 2016 waliachiwa uchaguzi, wakaenda wakapiga utakavyo, wakachukua serikali yote kwa peke yao, wamekaa miaka 5. Wanafikiri kwamba yale yatatokea tena. No, hapa hagomi mtu hapa. Tutapambana mkono kwa mkono, kichwa kwa kichwa, mguu kwa mguu, mpaka eleweke, au sio? Sasa nyie tapeni, sisi tunasema kwamba tuko mbele, tuna nyinyi. Kama noma iwe, kama noma iwe. Sasa mtu anatangaza anataka kuleta Zanzibar mpya, au sio? Zanzibar mpya wewe utakaoleta wewe eh? Huyu anao ubavu wa kuleta Zanzibar mpya huyu? Zanzibar mpya unatuletea siasa zile za kijinga kijinga, zile cheap politics. Unakwenda katika matawi upatiwe bendera Ubandike picha zako. Ala, huo mchezo wa kitoto huo. Halafu naambia hapo nitakaleta Zanzibar mpya. Hiyo ndio Zanzibar mpya hiyo? Mambo hayo ya kitoto hayo yameshapita na wakati. Sasa za kijingajinga hizo. Uchumi mpya, Zanzibar mpya, uchumi mpya. Huna uwezo wa kuleta Zanzibar mpya, huna uwezo wa kuleta uchumi mpya, kwa sababu chama chako kimechoka, kitaabani, kinakaa madarakani kwa kutumia nguvu tu. Huwezi kuleta Zanzibar mpya. Maalim Seif anaweza. Huyu mwana Warioba, Jaji Warioba aliwaambia, jamani, kubalini serikali tatu ndio salama ya muungano. Kubalini serikali tatu ndio salama ya muungano. Wakikataa Wazanzibari watajitambua wale, hata hizo tatu mtazikosa. Yule mtu mzima bwana, mtu mzima alipa dhamana, akaja akatembea Unguja na Pemba, akafanya survey ya kutosha. Huo ndio wasia wake, kwamba kubalini serikali tatu hizi, lakini mkizubaa Wazanzibari wanajitambua, mtazikosa hata hizo tatu. Kwa hivyo Wazanzibari, tusije tukafanya kosa. Tarehe 28 tumchague Maalim Seif na tumpeleke Ikulu. Mko tayari? Mko tayari kumchagua Maalim Seif Sharif Hamad? Mko tayari kumpeleka Ikulu? Mko tayari? Mko tayari?